Zinazomwendea mkuu wa wakuu, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mungu mwenye uweza na mamlaka yote mikononi mwake. Haleluya! Haleluya! Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, Yesu ni Mwokozi. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Nakusalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine mzuri ambaye Mungu tena amenipa neema, nami ni siku kama ya tatu tangu kuzaliwa tumboni mwa mama kuikanyaga ardhi hii. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji na familia yake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa ambalo Mungu amewapa kibali na neema tena atakuja kusikia maneno ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Patrick ambaye amekuwa rafiki yangu muda mrefu tangu miaka ya 2015 mpaka leo, na akaona uaminifu wa Mungu kwamba anaweza pia kunitumia kuzungumza na watu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Nicholas ambaye yeye tulionana mwaka 2018 kwenye mkutano mkubwa pale wa shule, na kazi ya Mungu ilikuwa inaendelea. Na umefanya jambo zuri sana jioni ya leo kuja hemani mwa Mungu ili kusikia Mungu ana nini cha kwako. Oh, jambo ni moja tu unapokuja madhabahuni. Usiseme na kwenda kusikia mchungaji atasema nini. Sema Mungu atasema nini na maisha yangu. Mungu atasema na maisha yako kwa viwango vile vile ambavyo utafungua masikio yako, utaweka akili zako kumsikiliza Mungu. Atazungumza na wewe kwa uweza na mamlaka, kwa sababu unaujua uweza wake ule utendao kazi, utatenda kazi mahali hapa. Wapo watu utawekwa huru, wapo watu utafunguliwa, magonjwa yatawaacha, mikosi itawaacha, na nuksi zitawaacha, na dhambi zitawaacha, kwa kuwa ni mmoja mtakatifu wa Israeli atakwenda kuponya jioni ya leo. Amini tu, utauona mkono wa Mungu. Yupo Mungu mwenye nguvu, amekusudia mema kwa ajili yako, amekusudia mema kwa ajili yako. Anataka kuhudumie, atakuhudumia ndani ya dakika chache tu. Nataka uandae kiu. Najua kiu, mtu anakunywa maji wakati anasikia kiu, si ndio? Nataka uandae kiu ya kusikia kwa umakini kabisa. Yapo mambo matano ukiyazingatia utatoka na muujiza wako. Hapana muujiza pasipo ya mambo matano. Kwanza, uliamini neno la Mungu linaloletwa kwa kinywa cha mhubiri, ulisikie, ulifahamu, kisha ulitii, ufate maelekezo ya neno linasema nini, kisha uliamini, na hilo neno litaleta nguvu kwenye maisha yako. Hautabaki vile ulikuja, utarudi ukiwa na afya njema ndani ya maisha yako. Utarudi na wokovu wa Bwana Yesu. Amen. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Yesu aliniokoa na ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitakupa pole wewe ambaye unasema Yesu bado hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi nimekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Na nina mke mmoja na watoto watatu, na ni mchungaji wa kanisa pale Morogoro mjini, kata ya Lukobe. Amen. Hivyo karibu sana Morogoro. Mke wangu anawapenda pia, ametuma salamu kwenu. Na Mungu wa mbinguni awabariki. Tunaweza tukakaa. Pale unapokaa, kaa, mwambie jirani yako sihitaji unisemeshe hata neno moja. Na asikuguse guse. Kwa nini nasema hivyo? Siku moja nilikuwa pale Kigoma, nikaenda nikaalikwa kule, nikahubiri injili sokoni. Nilipokuwa nahubiri injili sokoni, ndipo katokea niliposema utukufu wa Mungu uko hapa. Kijana mmoja alikuwa katikati ya kundi la watu wengi, watu zaidi ya 400. Ndipo ghafla akatupwa chini. Alipotupwa chini ghafla, pepo alipomwacha nilimuuliza, uliona nini? Akasema, niliona kitu kama mawingu kinanifuata. Kwani ulikuwa na kwa nini? Anasema, mimi katika uwanja ule nilikuwa nakusikiliza kwa makini sana. Nilikuwa nasikia kwa makini na sikutaka chochote kuniondoa katika kusikia ujumbe ule. Na ndipo alipopokea muujiza, mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuchukuliwa kichawi kwenda kuuawa. Lakini Mungu anamleta asikie, afahamu, atii, afate maelekezo.
Kristo, kisha amini kile alichokisikia. Amini tu jioni ya leo, haijalishi mazingira unayopitia, lakini Yesu Kristo wa Nazareti atatembea kwenye maisha yako, yule yule aliyofungua wale waliokuwa hawawezi, waliolemewa na magonjwa, waliosetwa na nguvu za adui, yule yule atafungua vifungo, yule yule aliyosamehe dhambi atasamehe dhambi hata jioni ya leo. Yupo Mungu ambaye mwenye nguvu na uweza na mamlaka, yupo hata hapa, na uwepo wake uko hapa, nguvu zake ziko hapa. Wachawi hawawezi kusimama, waganga hawawezi kusimama. Yupo mmoja ambaye anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Huyu akinguruma mapepo yanatikisika, huyu akinguruma magonjwa yanatikisika. Yeye ni Simba wa kabila la Yuda. Sikiliza jioni ya leo, nikwambie yupo Mungu mwenye nguvu, yupo Mungu mwenye uweza, yupo Mungu mwenye mamlaka. Haijalishi unapitia jambo gani, lakini yeye niko ambaye niko. Yupo mfalme wa wafalme, atatembea kwenye maisha yako. Haijalishi mazingira yako, haijalishi umepoteza mali, haijalishi umepoteza nini, lakini yupo mmoja ambaye yeye ninamjua leo ni Yesu Kristo wa Nazareti, Simba wa kabila la Yuda. Yeye akinguruma, akinguruma magonjwa yanatikisika, uchawi unatikisika. Usiogope uchawi, usiogope Freemason, usiogope Illuminati. Yupo Yesu ambaye kama umemwamini Yesu jioni ya leo, amini katika Kristo Yesu ipo nguvu. Hakuna majini, hakuna uchawi ndani ya jina la Yesu. Na ukiwa hapa leo unaingia kanisani bado unaogopa kulogwa, rudi kwa mchungaji, mwambie naogopa kulogwa, na akupe njia ya kufata ili uweze kuona utukufu wa Mungu zaidi. Nazungumza kwa sababu nazungumza kwa professional mbili zote. Leo nitakwambia professional ya upande B na nitakuja kukwambia professional ya upande A. Sasa hivi Mungu aliniokoa, nilikuwa mganga kienyeji miaka mingi iliyopita nyuma kidogo, kutoka ile mikoa mnaita zamani Sumbawanga, lakini mimi ile ilikuwa ni mkoa wa Sumbawanga, ni Rukwa ambayo wengi waliita Sumbawanga, lakini natokea mkoa mmoja wa Katavi, sehemu moja panaitwa Mwese, karibia na mbuga za Mahale kwenda Kigoma kidogo. Mungu aliniokoa kutoka huko na nikaanza kumtumikia. Lakini acha niseme neno la Mungu ili nikija hapa nikushuhudie, ili nikwambie kile Mungu anafanya kwenye maisha ya mtu. Ngoja tulisikilize neno la Mungu kwanza. Amen. Na nataka yani napenda kusema hivi, yani kwamba ujiulize katika akili zako, upambanue katika akili zako kama kuna mambo magumu yanayokutisha, ni pamoja unaogopa nguvu za kichawi. Kweli uchawi upo, na Biblia inajua kwamba uchawi upo na umetajwa mara nyingi mno. Mara nyingi mno. Inatambua kwa habari ya walogi, inatambua kwa habari ya mchawi anaweza kuloga mtu na akamua, lakini ipo nguvu iliyo kiboko dhidi ya majini Illuminati, majini kafara yote, vipengo, subiani, matata na kila aina ya majini yote yako chini ya jina la Yesu. Jina Yesu limebeba moto, limebeba nguvu na mamlaka kuu. Usiogope, usiogope. Leo nitazungumzia ujumbe huu, na kama wewe hauko upande huu, uchague jioni ya leo ili upate kuhamishwa upelekwe katika ufalme wa Mungu. Tutaangalia ujumbe unasema sisi tumehamishwa. Sisi tuliyemwamini Kristo tumehamishwa. Na aliyetuhamisha sio wewe ulitaka kuja kuhama, bali yupo aliyekuhamisha kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, alikuanzia mema. Ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ile ya pili mstari ile sura ya kwanza mstari wake wa 4, anasema kabla ya kuwekwa ya awali alituchagua sisi, na baadaye ukazaliwa kutoka tumboni kwa mamako, kama anavyosema kwa kitabu cha nabii Yeremia, kabla ya kuzaliwa alikutakasa na alikujua kabla ya kuwekwa misingi ya Kuhamishwa kwenye maisha yako. Yesu ndio aliyebeba mapenzi ya Baba, Mwana ndio aliyebeba mapenzi ya Mwana ya Baba ili kukuhamisha kutoka vifungo vya giza, vifungo vya uchawi, laana na kila namna ya mateso, kukuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yesu peke yake. Na nitasoma hii ujumbe huu, nitasoma kama ilivyoandikwa. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye yeye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Amen. Ambaye katika yeye sisi tuna msamaha wa dhambi. Katika yeye sisi tuna msamaha wa nini? Na mtumishi wa Mungu, fungua Biblia yako, utatusomea katika kitabu cha Tito 2 mstari wa 11. Na tutaona kwamba katika yeye kwamba tuna msamaha wa dhambi. Lakini Mtume Paulo anapofika kanisa anamwandikia Tito mwanaye, anamwambia katika sura ya 2 mstari wa 11, anamwambia ile neema iokoayo watu wote imekwisha funuliwa, nayo inatufundisha jambo. Soma baba. 11.
Nasema, maana neema ya Mungu
Maana neema ya Mungu inaookoa wanadamu wote, sio nusu.
iwaokoao wanadamu wote imefunuliwa.
Eti tumesikia ile neema ya Mungu inayookoa wanadamu, kumbe sio wanadamu, baadhi ya wanadamu, bali ni wanadamu wote.
Wote,
Amen. Hebu turudie pamoja. Bali ile neema ya Mungu imefunuliwa, bali neema ya Mungu imefunuliwa ile iokoayo wanadamu.
wote.
Neema ya Mungu imefunuliwa ile inayowaokoa wanadamu,
Nayo yatufundisha kukataa ubaya
nayo inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia,
na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utakatifu
na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa,
katika ulimwengu huu tuliopo leo hapa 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 kama chojo,
tukitazamia tumaini lake lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
tukitazamia tumaini lake lenye baraka na mafunuo ya utukufu, Kristo Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Amen. Kwa hivyo ile neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imekwisha funuliwa, nayo imekuja kwa jambo moja. Sema jambo moja: kutufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, za kidunia, za kidunia. Imekuja kutufundisha kukataa tamaa mbaya, tamaa mbaya na mambo maovu yote ya ulimwengu huu, bali tuweze kukaa katika haki, tukae katika haki, katika utauwa, katika Kristo Yesu. Tuseme hivyo. Amen. Amen. Sio nje ya Kristo, ni katika Kristo Yesu. Aliye Mungu mkuu, Mungu mkuu. Yesu ni Mungu mkuu mwenye uwezo wa kubadilisha kila namna ya mateso na kukupa afya njema. Nataka turudie katika kitabu cha Kolosai ile 1:13. Naye alituokoa, twende pamoja. Naye alituokoa katika ufalme wa giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi. Neema ya Mungu imefunuliwa, imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa tamaa zote mbaya za kidunia. Inatufundisha kukataa mabaya yote na tamaa mbaya zote za kidunia, bali tuishi Kwa haki na kwa utakatifu, kwa utakatifu tukimwendea huyo Kristo aliye tumaini letu, na ndiye kwake ni Mungu mkuu. Je, unaelewa nini kinachotokea? Unajua kitakachotokea baada ya muda mfupi mahali hapa? Yesu atawagusa watu wake, sababu nauona utukufu wa Mungu mahali hapa ni mwingi. Na Yesu atagusa maisha yako, atagusa moyo wako. Haijalishi mazingira unayopitia, lakini amini tu kwamba kama utakubali kuhamishwa na Yesu mwenyewe jioni ya leo kutoka katika ufalme wa giza, kisha akubali akuingize katika ufalme wa mwana wa pendo lake, hakika hautabaki ulivyokuja. Lazima utabadilishwa kwa Mimi nimekubali Yesu akabadilisha maisha yangu. Nami nilikuwa mganga kienyeji mchawi, niliyekula vimbwa, vipaka, vinyonga visivyoona, vipaka, vindege visivyoona, vinyonga visivyoona, ili ni mtu mkubwa katika ufalme wa giza. Lakini niliposikia injili kupitia kinywa cha mchungaji, nikaamini, nikasamehewa dhambi, maana katika yeye ndipo kuna ukombozi, msamaha wa dhambi katika Kristo Yesu. Nilipoamini na nilipoamini tu, ghafla tulichoma uchawi. Lakini nataka nikushuhudie, nitakushuhudia ili uweze kuelewa kwamba Mungu aliokoa. Amen. Lakini lazima uamue kwamba, lazima ujue ya kwamba kuna kuhamishwa. Ninazungumza hapa kama mtu aliyehamishwa kutoka upande B kuja upande A wa Mungu. Wangapi wanakumbuka zile kanda za zamani za cassette? Tulikuwa na cassette ambazo ukiweka unatumia peni kuzungusha ile tape, inakuwa ni pande B na pande A, side A na side B. Basi ukitaka iende A utazungusha. Unaikubali kuihamisha na yenyewe inasema nakubali kuhama, naenda upande wa pili. Ukiwa jioni ya leo umekuja uko upande B au hujamwamini Kristo, endelea kutega masikio. Na ukiwa hapo umemwamini Kristo, unataka kushiriki baraka za Kristo kwenye maisha yako, inataka ufungue macho yako sawa sawa ili upate kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine kwa kuhamishwa. Kuna kuhamisha level kwenda level. Amen. Kubali kujitoa katika kusikia. Kusikia tu. Kusikia tu. Yesu akamwambia nisikieni nyote ambao. Amen. Muda mfupi tu tutaelewana. Amen. Sikiliza. Biblia inaniambia ya kwamba yeye mwenyewe alituokoa na akatuhamisha. Kwa sababu gani? Ni yeye mwenyewe aliyeamua kutuchagua sisi, pia akatuhamisha, akaenda akatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana katika Kristo huyo ndipo ndani yake kuna ukombozi, na mle ndani yake ndipo kuna msamaha wa dhambi. Hamna kusamehewa dhambi nje ya Kristo. Tazama nikwambie jioni ya leo, sikiliza nikwambie jioni ya leo rafiki yangu, yeye alituhamisha kutoka vifungo vya giza, kutoka vifungo vya uchawi, kutoka vifungo vya kishirikina, kutoka vifungo vya uganga, kutoka vifungo vya magonjwa, mila na desturi mbaya, naye akatupeleka, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sikiliza jioni ya leo, utakapoamini jioni ya leo, atakuhamisha kutoka vifungo vya magonjwa, atakupeleka katika ufalme wake. Maana atakutoa upande B, atakupeleka upande A. Upande wa Mungu ni A, maana ni mkono wa kulia wenye nguvu. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, utakapokubali na kutii jioni ya leo, utahamishwa kutoka ufalme mmoja kupelekwa ufalme mwingine. Inawezekana uko kwenye ufalme wa magonjwa, inawezekana uko kwenye ufalme wa ndoto mbaya, unaondolewa, ulienda kwa mganga wa kienyeji, ukatoa na kafara sadaka zako, ukafanya kafara ya uganga ili kutambikia maisha yako, ulitoa na watoto wako, ukawatoa kwenye uganga wako, kwenye uganga wao, wakawaweka kwenye magano ya kwao. Sikiliza jioni ya leo, nimekuja nikwambie, Yesu amenituma nikutumikie leo, nikutumikie jioni ya leo. Ni siku 5 ambazo nimekuja nikutumikie, ni siku 4 ambazo nimekuja nikutumikie, nimekuja kukutumikia. Ninataka nikwambie habari njema. Hizi ni habari njema, sio habari za kucheza zile ngoma za kasimbo, sio habari za kucheza ngoma za kasimbo, bali ni habari njema za ufalme wa mbinguni. Sikiliza nikwambie, magonjwa hawezi kusimama, mapepo hawezi kusimama, majini hawezi kusimama, maana yupo mfalme mmoja, Simba wa kabila la Yuda, ni Yesu Kristo wa Nazareti. Wachawi hawawezi, waganga hawawezi, babu wa mila hawawezi. Sikiliza nikwambie, kuna mambo amekwambia, madaktari hawawezi, waganga kienyeji hawawezi, mila na desturi haziwezi, mababu wa mila Maana utukufu wa Mungu utatikisa tikisa. Utukufu wa Mungu utatembea mahali hapa. Mapepo hayawezi kukaa, magonjwa hayawezi kukaa, vifungo walivyokufunga. Je, wamekufunga njia panda, wamekufunga kwenye miti mikubwa, wamekufunga makaburini, wamezika ufahamu wako. Aidha walitumia mayai, aidha walitumia chungu, lakini yupo mmoja leo, yeye anafungua vifungo, yeye amekuja ili atuhamishe. Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, yule Yesu wa Nazareti, yule Yesu aliyekufa msalabani, ndio nimeleta habari zake mahali hapa, ndio nimeleta habari zake mahali hapa. Hizo ni habari njema za ufalme. Biblia inaniambia katika Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na mstari wake wa 9, Biblia inasema kwa habari za mtu mmoja aliyekuwa mchawi. Na Biblia inasema hapo kwanza kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Simoni mchawi, aliyewashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akawashangaza kwa uchawi wake, hadi wakubwa hadi wakubwa, hadi watoto hadi wakubwa, wenye elimu, wenye cheo, akiwa anawashangaza kwa maajabu yake. Lakini Biblia yangu inaniambia siku moja, sema siku moja, siku moja alipoziamini kazi za Filipo akihubiri habari njema za ufalme katika mji wa Samaria. Sikiliza nikwambie, inawezekana kuna mganga katika ardhi hii, inawezekana kuna mganga au kuna mchawi. Sikiliza nikwambie, yupo mmoja ambaye ana nguvu na mamlaka, ana nguvu na mamlaka, anahamisha milima, anahamisha mateso, anayefungua waganga, anayeokoa wachawi. Sikiliza nikwambie, wachawi walioko katika ardhi hii ni wiki na ni siku za kutoa siri zote za kichawi, zote za kiganga zitamwagika, kwa sababu yupo mmoja ambaye amenituma. Watu wakaendelea kumshangaa. Biblia inasema wakamshangaa, wakaendelea kumsikiliza mdogo mpaka mtu mkubwa, na huyu alikuwa katika taifa la Wasamaria. Biblia inasema Filipo akalipoteremkia Samaria akazihubiri habari za ufalme na jina lake Yesu Kristo, kwamba Yesu anaponya. Ukimwamini utasamehewa dhambi, ukimwamini utaponywa dhambi zako na utapokea uzima wa milele. Sikiliza nikwambie mama, nikwambie rafiki yangu, kijana wa kike na wa kiume ulioko hapa, Yesu amekuja kuleta amani kwenye maisha yako, amekuja kukusamehe dhambi, amekuja kuleta amani, amekuja kurejesha, alikuja kukurejeshea. Inawezekana amani yako imeondoka, inawezekana furaha yako imeondoka, inawezekana wanakushangaa na kukuona kituko, lakini yupo mmoja ambaye alikuja kurekebisha. Watu wakaenda pale Samaria. Biblia inaniambia ya kwamba pale Samaria, wakiwa pale Samaria, Filipo akaanza kuhubiri habari njema. Biblia inasema alipoziona ishara zilizokuwa zinatendeka, ambapo Filipo alikuwa anahubiri, Biblia inasema alipoziona ishara za Filipo wakati akihubiri habari njema, naye Simoni mchawi akamwamini Yesu, akaombewa wokovu, akakubali wokovu, naye akabatizwa. Biblia inasema ndiposa akageuka akasema, alipoona mitume wanaweka mikono juu ya wagonjwa, watu wanapokea Roho Mtakatifu, watu wanaponywa, akasema ndugu zangu, ninaomba na mimi niwapatie pesa, mniuzie hicho kinachofanya hivyo, mniuzie hayo maarifa. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, Petro yule Filipo akawaambia, sikiliza nikwambie, ewe mchawi uliyempata neema, unafikiria kwamba karama ya Mungu inapatikana kwa kununuliwa, kwa kutoa mali au fedha au kadhalika, bali inapatikana kwa kuamini na kusamehewa dhambi peke yake. Sikiliza jioni ya leo tulioko hapa, sijaleta habari za singeli kwamba mwendo wa mikono juu, mwendo wa mateka. Hapana, sijaja kukushawishi kwa lolote, bali nimekuletea uzuri wa Kristo. Sijaleta uzuri wangu wala hata mimi sifae, bali yupo mmoja anayefaa, ambaye jioni ya leo nimekuja kutangaza habari zake, mwenye uwezo na mamlaka. Inawezekana uko hapa, majini yanakutesa, mizimu yako inakutesa, ndoto mbaya zinakutesa. Filipo aliteswa na uganga wake na watu wakamwamini. Inawezekana ni mchawi kwenye anga hili, inawezekana ni babu wa mila, na watu wamemwamini akifanya maishara, akifanya mambo yanatokea. Lakini sikiliza nikwambie, utakapoamini jina la Yesu jioni ya leo, hata kama hujaamini, Yesu atabadilisha maisha yako. Alibadilisha historia yangu, alibadilisha historia yangu. Ghafla watu wa Samaria wakaona kitu cha ajabu kinatokea. Ghafla Filipo akabadilishwa, yule Simoni akabadilishwa na akapokea wokovu, akaambatana na Filipo, akaanza kwenda na Filipo kule na kule. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, muamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Ambatana na kanisa la Bwana, ambatana na watu wanaolialia. Kataa kukaa kushoto kushoto, kaa kulia kulia. Kama tungelia tusingekuwa na vita. Dunia ikiomboleza, amani.
Sema ngoja akishuka akitoa machozi amani itarejea. Sikiliza nikwambie, inawezekana wanasema walokole wanalialia. Ni kweli tunalia kwa sababu tunajua thamani. Biblia inasema katika Yeremia, ile Yeremia 9:17, tuwapate wapi wamama waombolezaji watakaoomboleza mpaka macho yetu yatatoa maji na kutiririsha, ili tuweze na sisi kupata machozi. Sikiliza nikwambie, siku hizi wamama waombolezi wala wababa waweze kutoa machozi, na wanapoona machozi, hata kama wamevaa nguo zao watazipandisha, wanataka kufuta machozi. Iko thamani kwenye machozi. Bwana akasema, Musa nakutuma kwa Farao, nimeona kilio cha wana wa Israeli kimenifikia mbinguni. Jioni ya leo shetani ametesa maisha yako, ametesa watoto wako, ametesa nyumba yako, ametesa ndoa yako, ametesa moyo wako. Sikiliza nikwambie, hata sasa nazungumza na mtu mmoja sahihi ambaye maisha yake yamegandamizwa na mapepo, yamegandamizwa na nguvu za giza. Sikiliza nikwambie, mapepo yatatulia mahali hapa, uchawi yatatulia mahali hapa. Walikuloga njia panda, walikuloga kwenye visuguu vya mchwa, walikuloga mlimani, walikuloga kwenye majabali, walikuloga kwenye miti mikubwa. Yupo mmoja jioni ya leo, Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, atapita mahali hapa, atatembea, atafungua vifungo, itakatika. Alinifungua akaniweka huru. Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, akinguruma mapepo yakae, magonjwa yakae. Sikiliza, sikiliza. Simoni yule mchawi akamwamini Filipo. Amini jioni ya leo ili upate amani ya moyo wako. Amini jioni ya leo upate amani ya nyumba yako. Amini jioni ya leo upate uzima na afya njema kwenye maisha yako. Ipo nguvu katika kusikia, kuamini, kufahamu, kutii, kufuata maelekezo, kuamini. Ipo nguvu. Neno la Mungu linaenda na nguvu ya neno la Mungu. Nimesema alituhamisha, alituokoa na akatuhamisha. Hakutuacha pale, alituhamisha akatuingiza katika ufalme wa mwana pendo lake. Kule kuna ukombozi, kule ndiko kuna msamaha wa dhambi, kule ndiko kuna kuponywa kwetu, kule ndiko kuna kuwekwa huru kabisa. Nataka nikushuhudie jioni ya leo. Nataka kusikiza ushuhuda? Weka masikio yako vizuri. Kwenye ushuhuda kuna nguvu, kwenye ushuhuda kuna ukombozi. Nitaanza leo, nitaweka msingi, lakini kesho nitaendelea. Amen. Nilizaliwa kwa baba na mama kama wewe, mtoto 7 katika familia ya watoto 9. Mimi nilikuwa ni wa 7. Chini yangu kuna wengine wawili, lakini juu yangu walikuwepo wengine. Amen. 6. Mimi ni wa 7. Nikazaliwa kijijini, kijiji kimoja kinaitwa Mwese, ambapo ni uko mkoa mpya wa Katavi leo, ambapo zamani ilikuwa ni Mpanda, leo hii ni mkoa mpya wa Katavi. Nimezaliwa pale, nikawa nimekuwa, nilikuwa kwenye dini ya baba na mama, nikaifuata, nikaitii, nikafuata sheria zote za dini ya baba na mama, lakini nikaenda nayo, nikasoma. Sikiliza kwa makini. Nikasoma shule moja inaitwa Msingi Lugonesi, na nikitoka shule tunafanya kazi za nyumbani, tunapalilia kahawa. Kuna mkulima kama huku kwenu, kuna migomba na mikahawa, tunapalilia, na baba anatupa kazi ya kufanya kwamba tusipomaliza kipande hiki hatuwezi kula jioni. Kwa hiyo tunafanya kwa juhudi, na ilinifundisha kuweza kufanya kazi ya kulima na kufanya kazi ngumu. Usinione hivi ukasema tu yule jamaa hawezi kufanya kazi ngumu. Kufanya kazi ngumu kupita kawaida. Amen. Baadaye nikakuwa nachunga wanyama wa nyumbani, mbuzi na ng'ombe. Nikaanza kuwachunga, na pale nyumbani wakanipenda sana nikiwa nachunga wale wanyama. Nikichunga wale mifugo, baba alikuwa anapenda kusema ya kwamba yanazaa sana kwa sababu huyu mama mwenyewe. Wakawaita wale wanyama kwa jina langu kwamba tuwaite Kadogoo. Jina la asili kabisa la utoto nyumbani waliniita Kadogoo. Lakini nilipotoka kule kijijini nikaja Morogoro, niliitwa jina lingine Malinga, kwa sababu ilikuwa ni tafsiri riziki ya Lingala Kongo, tafsiri wakaniambia wewe ni Malinga. Lakini jina langu halisi kabisa nilibatizwa ni Leonard Dionis Maliti. Amen. Lakini Kadogoo ni jina lilipangwa nyumbani. Nimesema nilizaliwa nikiwa na umbile dogo sana kihistoria. Na kwa nachunga wale wanyama, baba alinipenda sana. Akasema wanyama tuwaite kwa jina lako kwa sababu wanazaa sana. Lakini sio wangu tu, wameniita kwa jina. Tunaona nini ndani ya jina? Kwamba ndani ya jina kuna nguvu.
Nikaanza kuchunga na masomo. Nilianza kusoma darasa la kwanza nikaenda mpaka la saba. Lakini katika kusoma kwangu ninaamka kwenda shuleni saa 11, naenda shuleni kushika namba maana ni mbali. Nimesoma nikiwa natembea peku, huwa sijawahi kuvaa viatu mpaka namaliza darasa la saba, na napita sehemu zenye changarawe kubwa kali. Na muda mrefu nikawa nimeenda kwanza la kwanza mpaka darasa la sita sijui kusoma hata mama. Hata mama sijui kusoma. Inawezekana hapa hujui, uko hapa mke wako anasumbuliwa hujui kusoma, uko hapa wewe mwenyewe huwezi kusoma, lakini nataka nikwambie ni jioni yako. Ni jioni yako. Nisikilize kwa makini. Sikiliza kwa makini. Ipo nguvu katika neno. Ipo nguvu katika nini? Unapolituma neno linaenda kuthibitisha kile ambacho umetuma. Aliendi bure. Katika Ayubu anasema utalikusudia neno nalo litafanyaje? Litathibitika. Kubali neno libadilishe ndani yako. Injili ni nguvu inayobadilisha ndani mpaka nje. Sikiliza. Nikasoma kufika darasa la sita sijui kusoma. Tukafunga shule, tukarudi nyumbani. Tulipofungua muhula wa kwenda darasa la saba, nilipofika tu shuleni mwezi wa kwanza tarehe 1, tukasoma kama wiki moja. Wiki iliyofuata nikasikia kama mtu amekuja akafunua ndoo kichwani mwangu. Unaona ndoo ulivyofunika kindoo kile, ndoo ya maji, nikaona imefunuliwa hapa kichwani kama nimefunuliwa hivi. Pa, kitu kikaondoka. Alafu nikaangalia ubaoni nikajua kusoma baba, mama, shangazi, taifa na kila kitu nikaanza kusoma. Nikagundua nini sasa? Siku moja tulikuwa tunatembea barabarani na kaka yangu, tunatembea njiani, yeye ananifuata nyuma, mimi naenda. Ndipo nikagundua kwamba nimechukuliwa nywele kichwani mahali hapa, hata sasa panaonekana hapa. Pametolewa kama shilingi 100. Nikaona hapa. Mpaka leo hii ni pa miaka, sio pa leo hapa. Pako hivi. Kaka kaniambia bora umenyolewa hapa. Na ndipo ufahamu wangu ukapata picha kwamba nilichukuliwa ufahamu na nikafungwa. Tulikuwa watu wawili darasani na tulianza kusoma mwaka huo huo, mwaka 2000 mwaka huo. Mimi nilikuwa na uwezo wa kuchonga vile vistadi vya kazi wanatutuma sanamu za kuchonga, nachonga na wachongea watu, na waandikia maandiko mzuri ubaoni, na kopi pale ubaoni, naandika maandiko mzuri. Lakini sijui kusoma. Lakini nilipofika la saba, Mungu alinifungua ufahamu. Sikiliza, inawezekana uko hapa unaenda unasoma, ufahamu wako umefungwa. Nitapita huko baada ya siku chache, utasikia kama ni leo sawa, lakini naenda mbele. Historia ni hiyo, hiyo ni historia, inakupa historia. Nikatoka pale kijijini, nikaama pale kijijini nyumbani, nikapanda kwenda mjini Katavi. Kufika mjini Katavi nikaanza kufanya kazi za kubanika nyama juu ya nyavu hivi, kubanika. Nikawa nabanika nyama Mpanda nzima. Nikawa mtu wa pili, na mwingine alikuwa jamaa mmoja anaitwa Peter, na mimi nilikuwa naitwa Kadogo. Nikafanya kazi sehemu moja panaitwa Super City, ndio ilianza kuwa na magorofa na nilikuwa tajiri mkubwa pale Katavi Mpanda. Nikafanya kazi pale, ilikuwa ni karibu na stesheni za reli. Nikawa nauza pale nyama kuku 50, lakini nalipwa shilingi 7,000 kwa mwezi. Nafanya kazi kubwa lakini 7,000 kwa mwezi. Nikanyenyekea, nikafanya ile kazi, nikaendelea nayo, nikaendelea nayo. Lakini baadaye wakatokea marafiki zangu fulani walikuwa ni maaskari na trafiki hao wa usalama barabarani. Wakaniambia, Kadogo, sikiliza, unafanya kazi hapa lakini tunaona bosi huyu ni mtu mkorofi mwenye matusi na nini, na wewe ni mpole sana. Unaonaje tukuhamishe? Kuna kijana mmoja atafungua baa yake mwaka 2000, mwaka 2000. Nikasema sawa, tukanitafutieni kazi. Bado kipindi hicho mimi sijaokoka. Baadaye nikachukuliwa, nikaenda pale, nikamkuta yule kaka, nikamweleza mimi ndiye Kadogo. Akasema okay, sikiliza Kadogo, mimi hapa ipo kazi na kazi hii tutaifungua tarehe 1, tarehe 25 mwezi wa 12 tutaifungua ile baa. Akanipa chumba pale na akaniambia utakuwa unakula hotelini kwangu. Alikuwa na hoteli yake. Amen. Nisikilize kwa makini, hicho ni kiti tu kimebebwa, kiti tu kimebebwa cha kawaida cha plastiki, sawa? Nisikilize kwa makini. Nikaanza kuwa pale na lala pale, akanipa chumba. Alikuwa na hoteli inaitwa Marangu Hoteli kwa watu waliofika kule Katavi. Marangu Hoteli ni hoteli kubwa pale Mpanda, iko katikati ya mji, kutoka soko kubwa kwenda soko dogo la Buzogwe na kwenda soko kubwa, ipo Mpaka uchawi, haihitaji uchawi, inahitaji kujitoa kwa dhati, kuonyesha upendo kwenye biashara yako. Huwezi ukawa unafanya biashara unauza duka au mboga au mchicha au karanga, eti unauza kama unauza bangi au unauza, yani kana kwamba unauza sumu. Yani unauza kama unataka kufa pale, mteja aji. Lazima tuwe na toni nzuri na maneno mazuri kwenye biashara zetu. Amen. Twende. Nikafanya hivyo pale Katavi. Mama yangu mzazi akatoka kijijini akapita, alikuwa anaelekea Morogoro na dada yangu mmoja ameolewa Morogoro, alikuwa anaelekea Morogoro. Na mama akaniaga akaniambia, mwanangu, ukitoka hapa usirudi kijijini, uelekee Morogoro. Mimi naenda kutibiwa tu nitarudi. Mama yangu siku chache nikiwa nafanya kazi ya kunyonyoa kuku jikoni, bosi wangu akaja. Zamani zile kulikuwa na simu za radio call, zile radio call zile ziko kwenye mavituo tu kama polisi, makanisani ndio zilikuwepo. Ghafla akaniachia kibarua, kimessage, aliniuliza mama yako yuko wapi? Nikamwambia mama alienda Morogoro. Lini? Nikamwambia alipita mwezi uliopita. Na mama yangu alifariki karibia na baba wa taifa Nyerere. Mwaka huo walifuatana fuatana tu karibia. Nikamwambia alienda kule kutibiwa. Ha, sawa. Basi alichokifanya hakuniambia moja kwa moja, bali alinitupia ile karatasi pale chini pap. Na aliponitupia ile karatasi nikaisoma, mama yako Federica amefariki dunia. Nikasoma tena, mama yako Federica amefariki dunia. Ha, mama yangu amefariki. Nilisikia uchungu mwingi na nikalia sana. Nikasema bosi ameharibu kazi yake, bora hata asingeniambia kwa siku hiyo. Nikasema bosi ameharibu kazi yake pale pale. Nikaiacha kazi, nikamwambia bosi, mimi naenda kupumzika, siwezi kufanya hii kazi. Akalenda kijana mwingine akamuomba, akaendelea kuuza pale. Na baadaye sikufanya tena kazi pale, moyo wangu ukakataa, lazima niende mama yangu alikofia. Ghafla sikwenda kwanza kwa mama, nilitoka pale nikarudi nyumbani kijijini, nikamkuta baba akaniambia ni kweli mama yako amefariki. Tukaomboleza, tukaondoka pale kijijini, na nikakumbuka mausia ya mama, usirudi nyuma, uende mbele. Na pale pale ndipo nilipoenda baba, tukafanya taratibu, tukauza mashamba fulani fulani na ng'ombe fulani, tukapata nauli, tukaondoka na kaka yangu mmoja na mimi, tukaelekea mpaka Morogoro pale mama alikofia. Maana mama alizikwa, alienda kuzikwa Kilimanjaro. Kwa asili mamangu ni mtu wa Kilimanjaro, akazikwa kule. Tukatoka yeah. Kwa hiyo sasa tukatoka pale tukaenda mpaka Morogoro. Tulipofika Morogoro tukafika pale tukaanza jambo moja kufanya mambo ya msiba. Baadaye sana tuliweza kutoka kule na baadaye tulirudi, mimi nikabakia Morogoro. No, sikubaki Morogoro. Tukarudi na baba, na tulipokuwa tunarudi tukawa tunafikia nyumba moja pale Katavi mjini tena ili tuelekee kijijini. Tulipofika tu pale tena tukakutana na msiba mwingine umetokea nyumbani. Mdogo wangu ambaye nilikuwa ananifuata. Na nilikuwa nimekuwa Morogoro, nikasema kwa nimekuwa Morogoro sasa itanipasa nisimwache, nitamchukua turudi naye mjini. Lakini baadaye alifariki, tukakutana na huo msiba tena tukaomboleza, na alianguka ghafla kama amekufa, tukaondoka. Lakini nilitoka kule kijijini tena nikafika Mpanda, nikakaa kama wiki moja, nikarudi Morogoro. Tayari nilikuwa nimeshazoea mazingira ya Morogoro. Nikaanza kuuza biashara ya chipsi, stendi ya Msamvu ya zamani pale Morogoro mjini, kwa watu walikuwa wanaenda Dar es Salaam. Kuna stendi ya zamani ilikuwa chini na nyingine sasa hivi ni mpya iko juu. Nikauza pale. Nini kilichokuwa kinaendelea? Nilikuwa nafanya kazi yangu ya chipsi, watu wakija wana shida, hela wamepoteza, nawapatia pesa. Wamepoteza, anasema nasikia njaa, ninampa chakula. Dadangu anasema utakufa maskini kwa sababu ya kutoatoa vitu vyako. Nikamwambia dada, moyoni nasema dada, wewe hujajua. Lakini baba yangu nilirisi kwake kitu. Baba alikuwa akipokea wageni, anawatunza, anawasaidia kwa Kumtelekeza mgeni. Alishaipokea mgeni mmoja kutoka Uganda, alikuwa kichaa, na akampokea yule baba, alikuwa kichaa, alikuwa na jipu kubwa mguuni, wadudu wanatoka. Baadaye alimhudumia na akampa sehemu ya kukaa, akawa anamuogesha. Lakini baadaye baba tunamkuta ameenda jalalani. Baba anakasirika, anaenda tena anamchukua anamleta nyumbani, lakini baadaye alikuja akapotea tu akaondoka kule. Kwa hivyo kwa njia hiyo tukazidi kuendelea kuwa tunapenda watu. Nilianzaanzaje pale Morogoro nikapata kazi, sasa ninaendelea, ni ushuhuda unaenda, nakupa historia tulianzaanzaje kutafika mtaani. Baadaye nikaanza kufanya kazi na jamaa mmoja dukani, nachukua mizigo mjini naleta kwenye duka lake, wakati hayupo na mimi nauza dukani. Nalipo 7,000 kwa mwezi, ambayo 7,000 kwa mwezi nikinunua kitambaa cha suruali imeisha. Baba nyumbani siwezi kumtumia pesa, lakini nikawa mnyenyekevu. Lazima kunyenyekea mbele za Mungu. Kama umemwamini Kristo nyenyekea, na kama haukumwamini muamini akupe neema ya unyenyekevu rohoni. Amen. Ghafla nikafanya ile kazi baadaye pale dukani ya chips ikawa nimeiacha, na ile ya dukani nikaiacha. Nikaanza kufanya kazi kiwanda kimoja kinaitwa cha Dimon, kiwanda cha tumbaku pale Morogoro. Leo hii ni kiwanda kinaitwa Alliance One, kama unaenda barabara za Dar es Salaam. Nikafanya kazi pale. Nilipofanya kazi pale kwa muda wa miula kama mitatu, baadaye nilikuwa nasukuma toroli, nasukuma toroli. Toroli inabeba belo nyingi ambayo huwezi kuona mbele. Na ile sakafu yake, yani huwezi ukatoa hata cheche ukigonga. Huwezi ukatoa simenti hata kidogo. Basi kuna barabara zake nzuri, tunasukuma ile toroli kwa spidi, unaweka level. Na ukimgonga mtu lazima azime aende kulazwa. Toroli la mkono. Baadaye nikapandishwa kuwa karani kule kiwandani, nikaanza kutumia kalamu nikiongoza watu wa 6 hadi 8 kupandisha belo, kuzipanga kwenda juu, belo zenye kilo 150 kuzipeleka juu, grade ya tumbaku kuziweka kwa magunia. Mwaka ule ule nilikuwa nikaacha ile kazi, nikarudi mtaani. Kufika mtaani nikafungua bucha za nguruwe. Nikaanza kuuza bucha za nguruwe. Bucha za nguruwe watu wakanipenda sana. Kule kiwandani nilikuwa napendwa sana na mabosi. Niliporudi kufungua bucha za nguruwe, kwanza nilianza na mtu mmoja nikafanya kwake, baadaye nikafungua za kwangu. Nilipokuwa nafungua bucha zangu nilipendwa sana na watu. Nilisema mteja mmoja akija kula lazima alete wengine. Na alipokula mtu lazima niende kuleta mwenzake. Kwa sababu gani? Nilikuwa nafanya kazi ile kwa ubora na kwa upendo na kwa usafi sana. Amen. Kwa hiyo ninawapendezesha wateja wangu, wakawa wananipenda. Baadaye ile kazi nikapanda panda nikapanda nikapanda, nikawa kutoka kuuza kilo 5 nikaanza kuuza kilo 20, nikafika kuuza mpaka kilo 50 na mkungu wa ndizi mkubwa unaisha. Baadaye nikaendelea kufanya hivyo na kufanya biashara hiyo. Baadaye nikaja ghafla tu nilianza kuota ndoto. Nikiwa nafanya ile biashara nilianza kuota ndoto, namuona nyoka mkubwa wa kijani, kubwa sana, dragon. Anaenda na tua ziwa Tanganyika, mpaka ziwa linatikisika hivi. Alafu baadaye anatokezea kwenye barabara iliyonyooka hivi, imechipua, imenyoka hivi, ina vumbi, imenyoka. Naenda kwa ile barabara, nikienda ananikwepa hivi. Nikienda huko anakwenda, na yeye anarudi huko kwenye nakuja mimi. Nikijificha hivi na yeye anakuja huko. Ghafla naamka hivi nikitaka kumpiga nastuka kwenye ile ndoto naenda. Baadaye nikawa ndoto naota. Nazungumza na mtu sahihi yuko hapa. Naota ndoto, naona nyoka hapa. Unaona simba, nikaanza kuona simba mmoja nyuma, simba mwingine mbele. Bwana, simba nyuma, simba mbele. Kwenye ndoto. Bado sijakuwa mganga hapo, naota ndoto. Simba nyuma, simba mbele. Huku joka kubwa linapaa juu, wale dragon wanatema moto. Inaenda inatua ziwa Tanganyika. Pum. Sikiliza. Kila kitu kina mwanzo. Kila kitu kina mwanzo. Mwanzo wako na Mungu ni mwanzo wa kumwamini leo. Mwanzo wa kuingia kwenye uchawi ni kumwacha Mungu na kwenda kwa waganga kienyeji, ni mwanzo. Huo ni mwanzo.
Amen. Amen.
Mwanzo wa kuwa tapeli, jambazi, mzinzi, mlevi ni mwanzo. Kuacha Mungu kwenda huko. Lakini ukitaka kutoka huko pia ni mwanzo wako na Mungu unaanza.
Amen.
Anakuhamisha. Sikiliza. Baadaye nikatokea msiba mmoja wa kakaangu. Kakaangu aliugua sana, alikuwa anafukuza ng'ombe kupeleka Kigoma siku 7 kwa miguu. Na mimi nishapeleka siku 7 kwa miguu kutoka pale kwenda kule kwa miguu siku 7. Kakaangu akawa ameugua, akaja Morogoro kumtibisha. Siku moja wakati tunaangalia habari za kumtibisha, Sana sehemu za tumbo. Ilianza kipele kidogo, kavimba, kikavimba, kavimba. Baadaye akaniambia, mimi mdogo wangu utakuja Morogoro nifanye nini? Uje kutibiwa huko. Lakini siku moja alipokuja akaniuliza jambo la kushangaza. Tambua kijijini kwetu tunaaminika kile kijiji nilichotoka kwa uchawi. Kwa nini? Kinaaminika kwa uchawi mkubwa kile kijiji. Kwa sababu ni kijiji ambacho nimekuwa nikisikia sauti za majini wakilia, wakibembeleza watoto pembezoni mwa milima. Watoto wanalia, wanabembeleza, unasikia mwanamke anabembeleza mtoto chini ya mlima pembeni. Unatembea majani mabichi hivi mti unaona moto unatoka juu ya mti unaenda. Unapita kwenye mto hivi mkubwa, unaona jitu refu limesimama limevaa nguo nyeupe limeenda. Majini. Lakini ashukuriwe Mungu, baba mmoja aliyoleta injili ya Yesu akahubiri na kuhubiri. Leo hii kuna makanisa, wale waliokuwa wachawi zaidi, mapepo yale wameondoka kule. Sikiliza. Huyu kakaangu akaja, nikamwambia sasa kaka, wewe umetoka kule nyumbani, leo unakuja kuuliza mganga Morogoro. Morogoro unaweza aje kupata mganga? Mimi najua nyumbani ndio kuna waganga. Toka nije Morogoro sijawahi kwenda kwa mganga yoyote. Na nilikuwa naogopa kuchanjwa chale kupita kawaida. Yaani nikiona mganga amekuja nyumbani anasema leo baba ameshaleta mganga tunachanjwa tena chale. Viwembe vina kama majipu cha vinauma. Ghafla kakaangu nikamwambia mimi sijawahi kwenda na wala sijui. Basi nilikuwa na shemeji yangu nikamchukua siku moja nikampeleka hospitali moja ya University ya Sokoine SUA, kwenda kumpima vipimo kwa ajili ya kuangalia tatizo ni nini. Labda ndorobo alikuwa anaswaga ng'ombe, walimng'ata wamesababisha sumu. Nilipoenda kule alikuwa na huzuni sana moyoni. Nilipofika kule akasema, mdogo wangu malaria inanisumbua sana Morogoro, lakini nikipata kipimo hichi na dawa nitarudi nyumbani, nitaomba unipeleke nyumbani, baadaye nitakuwa nalichukua. Akaniambia nikipata dawa nitalichukua nirudishe nyumbani, baadaye utakuwa unaniulizia mimi. Siku hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, tulikuwa tumekuja na gari ya shemeji yangu. Tulipofika kwenye shamba la shemeji yangu, alikuwa ni mkulima, tukapita shambani siku moja. Akaniambia, mdogo wangu najisikia dhaifu sana. Nikasema sawa, nadhani ni homa tu itaisha. Nikatoka pale, mimi nilikuwa naishi kwangu na namwacha kwa shemeji yangu, naenda kwa yeye. Majira ya usiku kama saa 3 hivi nikapigiwa simu na shemeji yangu. Akaniambia, shemeji, naomba uje haraka, kaka yako amebadilika, anaongea maneno yasiyoeleweka, na nilichomkuta akiongea ni maneno ya Kiarabu. Nazungumza kwa sababu nayafahamu maneno ya Kiarabu. Akawa anazungumza maneno ya Kiarabu sana. Nikajiuliza huyu amejifunza wapi maneno haya na lini alianza kujifunza? Basi mimi nilikuwa kuna taxi pale, sasa ni kama mtu aliyochanganyikiwa. Nikambembeleza, kaka, naomba tupande gari twende hospitali. Akakubali, tukaingia kwenye taxi, tukakaa shilingi 10,000 kama. Tukafika hospitali. Kufika hospitali walipomweka kitandani tu akakata kauli, akang'ata meno hivi. Akang'ata meno, akaanza kunguruma kama ng'ombe. Siku nzima, siku ya pili tulipeleka Ijumaa, Jumamosi nzima ameng'ata meno. Jumapili asubuhi dadangu aliwahi kwenda kule Misumeni. Akaenda akapata ufahamu. Akasema aliniulizia. Baadaye dada akaniambia, sasa ukienda hospitali leo usitoke hospitali. Kaka yako labda kuna jambo anataka kukuambia. Nikasema sawa, hamna shida. Ghafla nikabaki hospitali, wakanipa watu wawili tukabaki nao hospitali. Na alikuwa tu ameng'ata meno. Nakumbuka siku ya Jumatatu akapata ufahamu. Nilikuwa na simu yangu ndogo sana. Zilikuwa ni ndogo, hata sasa hivi nadhani zimeshapotea kwa sababu ni mfumo huu wa simu. Nikachukua ile simu, akaniambia mpigie mke wangu nimsalimie kwanza, nisalimie na watoto, nimwambie habari hii kwamba na malaria, lakini nikipata afadhali utanipeleka nyumbani kuchukua dawa tena. Basi tulichokifanya, nikampigia simu, akaongea na mke wake vizuri, akamsalimia, mtoto anaendeleaje, anaendelea vizuri. Baada ya muda mfupi akanipa simu na akang'ata tena meno, akapoteza ufahamu. Akaendelea kulia kama ng'ombe. Ni Jumatatu, Jumanne akaendelea kama ng'ombe. Siku ya Jumatano mchana akaanza kutoa povu Sijafika kule lakini nitakuja hapo. Ndiye alifanya mimi kwa mganga kienyeji. Alipoenda kwake akasema hii imefanywa kutoka sehemu fulani na aliyefanya hivi amefanya moja mbili tatu, kwa sababu huyu fulani alikuwa anapeleka ng'ombe Kigoma, na tamaa ilipowaingia walikuwa wanapeleka za bosi, wakaona wakamate na ya mtu mwingine wachanganye pale. Na yeye ndo alichukua akamfunga kwenye mti. Biblia inatambua uchawi upo na unaweza kuua. Lakini tunapomwamini Yesu Kristo kwamba yeye aliyetuokoa anaweza kutuondoa na mauti hiyo ya mchawi. Ghafla ghafla akasema ni fulani alifanya hii dawa, lakini hebu nendeni kwa mtu huyo muombe. Kufika kwa yule mtu akasema huyu hawezi kutenda kwa sababu amechelewa. Mmechelewa. Mchawi anaweza kufanya kitu na asiweze kurudisha uhai wa mtu, lakini Mungu hachelewi. Hata jioni ya leo hawezi kuchelewa kwenye maisha yako. Unapoamini anawahi. Ghafla jioni ile mimi niliposikia hizo habari nikasema sasa, kwa nini kaka alifanya hivi? Roho yangu ikawa ngumu. Kwa nini alifanya hivi? Kijijini kwetu ni kijiji kibaya, huwezi kuiba hata kuku wa mtu ukae salama. Ni sehemu ambayo ilikuwa mbaya. Baba yangu mzazi alikuwa na juhudi kubwa, pamoja alikuwa na ng'ombe mpaka 40, lakini baba yangu amekuja kujenga nyumba ya bati, nyumba ya bati mwaka 2015. Akakaa miezi 3 kwenye ile nyumba na akaanguka bafuni akafa. Sehemu mbaya, unalima mazao yanaharibiwa, fanya hivi kinaharibiwa. Baada ya siku chache ya Jumatano ile jioni, baada wamekuja wametuona, wamerudi nyumbani, majira ya saa 2 wale rafiki zangu wametoka wameenda kununua chips. Nesi mmoja akaingia ndani akamchoma kaka yangu sindano. Alipomchoma sindano tu, nilikuwa pale nje tukiwa katika hospitali ya Mazimbu ndani, hospitali ya chuo kile kile cha Sokoine, hospitali yao ilipokuwa kambi ya wakimbizi wa South Africa, kuna hospitali kubwa pale nzuri, tulikuwa tumemweka pale. Saa 2 usiku nesi alipotoka kumchoma sindano, wale rafiki zangu walikuwa wameenda kununua chips, kaka yangu akapiga kelele sana. Sasa nikaingia, nikamkuta anatokwa jasho, nikatoa kitambaa changu mfukoni, nikiwa namfuta jasho, nikaanza kumfuta jasho. Nilimfuta ya kwanza, ya pili, akapeleka kichwa huko huko, na sauti ikaniambia kaka yako amefariki. Pale pale nikamwangalia, sauti ikaniambia amefariki. Baadaye nilisikia uchungu, nikalia, nikaenda nje. Wale rafiki walipokuja nikawaambia kaka yangu hayupo tena, amekwisha ondoka, amekwisha ondoka. Safari ikaanza taratibu, amezikwa Morogoro, lazima nichukue mavazi nisafiri niende Katavi kupeleka nyumbani. Tukamaliza pale, nikasafiri kwenda Katavi kwa masharti makubwa. Maana tulichukua jiwe kutoka kaburini na nikaambiwa nisiangalie nyuma napoenda kule, maana kwa ishara au kwa imani tunamhamisha kwenda nyumbani. Nikaangalia mbele tena napoenda daima mpaka nyumbani. Na kufika kule, sisi familia yetu inaamini mizimu sana. Lakini ukiwaambia kwamba unaweza kuwa mganga kienyeji au mchawi katika familia yetu walikuwa hawakubali. Lakini wanatambika, wanachinja damu, wanamwaga damu kila siku, wanamwaga damu, pombe, maziwa kwenye migomba, kwenye nyumba, kutamika mizimu, kutamka maneno. Baba alikuwa anafanya. Lakini ukimwambia kwamba kunaweza kutokea mganga, haiwezekani. Sikiliza, baada ya kuchukua ule msiba nikapeleka, tumezika, tumemaliza, nikasafiri kwenda kwa shemeji zangu wanakaa sehemu ya mbali. Ule msiba tuliuzika, sio mwili tulizika Morogoro, bali tunazika kwa imani jiwe kwamba fulani tumemleta hapa. Unaona imani jinsi ilivyo, eh? Imani hii ni ya kishirikina, lakini imani ukiamini katika Kristo jioni ya leo utahamishwa kutoka vifungo vya giza na kupelekwa kwenye amani na Kristo na amani na Mungu, utawekwa mahali pa juu. Sikiliza, ghafla mabucha yangu yalikuwa yanaendelea, maana wafanyakazi walikuwa mle wanauza kwa wawili, wa kike na wa kiume. Niko kule nyumbani nikamaliza, nikasafiri nikaenda mbali sana, mbali kwa shemeji zangu. Nilipowasalimia tukatoka, sasa nikiwasalimia kule tukaenda sehemu moja panaitwa Nanga, Tanganyika, huko ziwani. Nikajikuta naanza kuomba dawa.
Akaniambia chukua mti ule pale wa mwembe pori, tengeneza, kata, lakini kizimba chake utatumia kwato ya punda anayevuta mizigo. Utachukua kipande kidogo, utapasua mti mmoja, baada ya ile mitatu utaifunga kwa pamoja, utaweka kwenye kibakuli cheupe, utaweka siku tatu, na utaenda uchukue siku ya tatu, utaenda kumnywesha mwanamke huyu mlangoni ukiwa umeshika ile miti na utaimba naye hapa, na ndipo unasema wewe si tena miti ya kawaida, bali wewe ni jini la kuvuta uzazi kwa mwanamke huyu. Basi nikaanza, nikachukua hiyo, nikaweka kwa maarifa hayo, nikachukua, na baadaye akanifundisha dawa nyingine ya kuunga miguu bila kushika, mtu aliyovunjika, na kisuguu kidogo sana cha mchwa, akaniambia hiki utakigonga tu hivi kitang'oka, utakitwanga, utachanganya na mafuta fulani, kisha utakuwa unampaka mtu, unasema wewe sio tena kisuguu cha mchwa, bali wewe ni jini la kuunga mifupa ndani ya mtu huyu. Na nikimaliza nachukua yale magamba ya mgomba yale ya mgomba yale, nakata na yapasha kwenye moto, naweka kwa mbali bila kushika. Baadaye alinifundisha dawa nyingine. Baada ya kumwomba hizi alinifundisha dawa nyingine. Nimuomba akanifundisha dawa ya ngiri, mishipa kwa wanaume. Akanifundisha ile naye akanipa. Lakini pia alinifundisha dawa nyingine ambayo ilikuwa inaitwa dawa ya kuzuia bukula mashambani, wale watu wanaoiba kwenye mashamba, wale wanaitwa chuma ulete. Akaniambia utachukua huu mfupa wa nyika, ni samaki anakaa ziwani. Nyika anakaa ziwani, anaweza kupiga shoti samaki wote wakafa wakiwa wamekamatwa pamoja, wanaweza wakafa wote. Ana shoti kama ya umeme. Akamkamata yule samaki, wakamla nyama, anaweza kuliwa, lakini ukimshika akiwa mbichi anakupiga shoti. Akamuua, akachukua, akanipa ule mfupa, akaniambia huu utautumia kwa kazi ya kuweza kuzuia mashamba, wale wabukuaji wasibukue, na yule atakaye kuja kubukua shamba hilo ya ame kutoka kwake yaje kwako. Lakini tunachanganya na kalungu yeye na mti mwingine unaitwa katindili, ni lugha za kule kwetu, ni mti huo na huku ipo katindili. Nikachukua ule natengeneza ile dawa. Baada ya hapo ndipo sasa nikatoka kule kule ziwani nikarudi kijijini. Kaka yangu mkubwa wa kwanza alikuwa anatembea na yule chifu mtemi, mganga kienyeji. Yeye ndiye alikuwa anabeba zile mikoba. Amen. Mikoba, anabeba mikoba. Kama leo umeamini, beba mikoba ya mtumishi. Beba mikoba ya mtumishi, pokea, beba. Popote anapoenda beba. Tunaweza kuwa tulikuwa tunatumika katika hizo nyumba, tunabeba mikoba zisizofaa, tunabeba mambo yasiyofaa. Tumeokolewa tuweze kubeba yale ya Mungu pamoja na watumishi wa Mungu. Ghafla nikaenda kwa kaka yangu ili nimkute kaka nimwage nirudi kwa baba tena ni mbali. Nafika pale, natokea kwenye kona ya nyumba kwa kaka yangu na wakuta wamekaa mbele kama mchungaji na mchungaji walivyokaa. Nilipotokea kwenye kona ya nyumba tu pap, yule bwana aliponiona akacheka. Cheko lake likawa lina mazungumzo ndani yangu. Na kutoka kule ninatoka, nimeshaaga naondoka, mimi naenda Morogoro. Sina kitu kingine, naenda Morogoro. Kitu kilichokuja kwenye kinywa changu ni kimoja tu. Nikamnyokea, alipocheka nikamuuliza kwa nini umenicheka? Akasema nimefurahi kukuona kadogo. Nikamwambia hapana, mbona unaona umecheka sio kama cheko la furaha fulani hivi, lakini kama kuna kitu nataka kuniambia. Mimi nikafunguka nikamwambia hivi, wiki hii nitarudi Morogoro na kuishi. Naomba unipe dawa ya mazindiko maana kule kunako kuna wachawi. Akaniambia hivi, akiona kaka yangu amekaa hivi, akaniambia kadogo, sikiliza nikwambie. Kesho asubuhi uamke mapema uje nyumbani nikwambie. Unamsikia huyo mtu? Ipo nguvu unaposikia neno linavyosema na kulifahamu, kulitii, kufuata maelekezo na kuliamini, ndipo utaona muujiza wako. Ghafla asubuhi nikalala kwa kaka pale, usiku ule nikalala. Asubuhi saa 12 kuna mlima mkubwa unaitwa mlima wa Mlangwa, mlima Mahale. Nikaamka saa 12 nikaupanda ule mlima nikajeukia kwake. Nilipojeukia kwake saa 12 nikamwona ananichukua. Sio desturi yake kumchukua mtu kumpeleka kwenye nyumba ya uganga, lakini siku ile akanichukua akanipeleka mpaka kwenye nyumba ya uganga porini kidogo imejengwa kule. Akanifikisha pale, akaniketisha pale, akasema ngoja nirudi nyumbani kidogo. Kufika pale niliogopa sana, kwa sababu niliona pembe kubwa lililovaa shanga, nikaona kuna mkuki umevaa shanga, nikaona kuna libunduki la gobori limevaa shanga, kinu kimevaa shanga na lisanamu kubwa limevaa shanga. Nikasema hapa kuna nini?
Woga, nikaanza kutetemeka. Sijazoea kukaa kwenye nyumba za uganga. Sijazoea. Akaenda akarudi. Aliporudi akaweka kiti hapo na mimi nimekaa hapa. Sikiliza. Kwenye kuzungumza kuna nguvu utakapoitii, utakapoifahamu na kuitii, fuata maelekezo, itatenda. Na jioni hii utakaposikia neno hili na kulishika na kulifata, huwezi kubaki vile ulivyo.